Halo, Bwana Yesu asifiwe. So nataka nimshukuru Mungu, ameniwezesha, amenipatia amani. Nashukuru Mungu kwa uhai, kwa ushindi na neema, na kwa kutuma mwanake Yesu Kristo kukufa kwa ajili ya kanisa, kukufa kwa ajili ya maisha yangu. Kwa sababu kukufa kwa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu alikufa na kufufuka, na alipopikwa, wakati alikuwa anapikwa, damu yake ikamwagika. Sasa kwa hiyo damu nikapata huru, nikapata maisha mazuri. So nataka tu niseme asante kwa Mungu kwa sababu yeye ndio mwanzo wa kila kitu, mwanzo wa maisha mzuri, mwanzo wa amani ni Mungu. Kama unataka amani ni Mungu. Maana hapa duniani hatuwezi pata amani kwa sababu kisasi ambao tuko sahi, hii kisasi ya sasa, hii kisasi ni mbaya. Kwa hii kisasi unakuta mtu, unakuta jamaa anauza ndugu yake, unakuta mtu anauza rafiki yake. Kwa hii kisasi ambao tunaishi saa hii ni mbaya. Mtu anauza ndugu yake, mtu anakuendea kwa mganga akuue, anakuendea kwa uchawi akumalize. Lakini nataka kusema hivi, kwa sababu hiyo maneno yote imeendelea, inaendelea. Nataka nikuambie tu, kuchia Mungu, kwa sababu Mungu ako na uwezo wa kukuinua, kukubariki na kukupatia amani. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sio huyu Mungu, hatuwezi enda mahali, lakini kwa sababu Mungu wako sasa tunasema asante kwa Mungu, asante kwa amani na asante kwa urejesho wa amani. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you so much.